About you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, oh Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. Jesus.
Hakuna, hakuna kama wewe Baba. Tunatangaza hakuna kama wewe, kama wewe Baba, anayeponya bila malipo Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu muweza kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Baba. Twakuinua, hakuna, hakuna kama wewe. Tunatangaza hakuna, hakuna kama wewe Yahweh. Unashangaza, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want. Oh, when they shout Oh Lord, I want. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want. Oh, when they shout, hallelujah, oh Lord, I want. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want. Oh, when they praise the King of Kings, oh, when they praise the King of, oh Lord, I want. Oh, when they praise the King of Kings, oh, when they praise the King of, oh Lord, I want. Oh, when they praise the Lord of Lords, oh, when they praise the Lord, oh Lord, I want. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want.
Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Wacha tumtukuze tu Bwana, piga tu makofi yako. Wewe ni Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote. Tunakurudishia utukufu wote Baba. Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote. Tunakurudishia Jehova. Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote. Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Tunashangilia, tunakuinua, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Baba, wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Baba, tunakuinamia, tunasherehekea, tunakurudishia utukufu wote Yahweh.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Baba, umetuponya bila malipo, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Baba, tunakuinua, tunashangilia, tunakurudishia utukufu wote Yahweh.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Baba, tunashangilia, tunakuinua, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Mungu Baba, tunakutukuza, tunakushujudu, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Baba, Mungu Baba wetu, wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Baba, tunashangilia matendo yako makuu, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Mungu Baba, umetuponya bila malipo, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Baba, wacha tuinue mikono leo tumrudishie Bwana utukufu wote. Tumpigie makofi ya juu, kwa maana alituamsha siku ya leo. Baba, tunakurudishia utukufu wote. Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe ndiwe Mungu Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Wewe Baba,
Hakuna kama Mungu wa Eliya. Hakuna kama Mungu wa Isaka. Hakuna kama Mungu. Wacha tumpigie Bwana makofi. Wacha tumshangilie Bwana. Haleluya. Unapotusikiza siku ya leo, ninaenda kukaribisha Pastor Sulunyi, anaenda kushiriki nasi neno ya kutuhimiza siku ya leo. Anapokuja, wacha tumpigie Bwana makofi. Leo ni siku kuu ameifanya Bwana wetu. Tunamshangilia Bwana. Kuwa kwetu hapa ni Jehova, kupatikana hapa ni Jehova. Ninawakaribisha popote unapotusikiza, tunawaalika wote kwa jina la Yesu kuja tusikize neno la siku ya leo. Bwana atatubariki, Bwana atatuinua. Japokuwa leo mnyonge, lakini Bwana anasema atakupatia nguvu kuja usikie leo. Leo tunawaalika wote, karibuni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, karibuni popote unapotusikiza. Karibu, karibu, karibu kwa jina la Yesu. Karibu tusikize neno. Ninapomleta mchungaji wetu Pastor Sulunyi ashiriki nasi neno, utaweza kuhimizika. Karibu kwa jina la Yesu, Pastor Sulunyi.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Translator, please. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What a beautiful day that the Lord has given us today.
Ni siku ya kupendeza iliyocha ambayo Bwana ametupa leo hii.
I really love the Lord very much.
Kwa hakika nampenda Bwana sana.
The Lord has done us very great.
Bwana ametutendea yaliyo makuu sana
Until we have come today,
hadi tumeweza kuja leo.
the Lord is very mighty.
Bwana ni mkuu sana.
We really love the Lord very much.
Kwa hakika tunampenda Bwana sana.
My name is Pastor Norbert Sulunyi.
Jina lake anaitwa Mchungaji Norbert Sulunyi.
I love the Lord very much.
Nampenda Bwana sana.
I really love this God of the mightiest prophet.
Kwa hakika nampenda sana huyu Mungu wa manabii wakuu.
I remember what the Lord has done in this land.
Nakumbuka yale ambayo Bwana ametenda katika nchi hii.
You see this building
Tunaona jengo hili ambalo ni Naivas.
of Naivas. The Lord healed Okinyuri Mose.
Bwana aliweza kumponya Okinyuri Mose.
Imagine in this building.
Akiwazia ya kwamba katika hili jengo, wazia tu ndani ya hili jengo,
Imagine this building here. Some only 50 meters from here.
mita 50 tu kutoka mahali hapa.
So the Lord has done very great.
Kwa hivyo Bwana ametenda makuu kabisa.
The Lord has really done great things.
Bwana ametenda mambo makuu.
The Lord is very mighty.
Mungu ni mkuu kabisa.
Mwache, mwache, wache, wache. Tutamwombea, tutamwombea. Yes. Aya, sema Bwana Yesu. Wacha tukuombee kwa jina la Yesu. Aya, piga magoti basi tukuombee. Aya, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Siku ya leo. Siku ya leo ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Yesu siku ya leo unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe dhambi zangu zote na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Amena. Haya, kaa hapo sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakusaidia. So we were saying
Kwa hivyo tulikuwa tukisema
the Lord has done very mighty things here.
ya kwamba Bwana ametenda mambo makuu mahala hapa.
The Lord has healed HIV here.
Bwana ameponya virusi vya ukimwi mahala hapa.
The Lord has healed HIV here.
Bwana ameponya virusi vya ukimwi hapa Naivas.
We are not talking stories from far.
Hatusemi